Ni Septemba 21. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tunakutana tena siku nyingine kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Asante kwako wewe ambao umetuchagua, lakini pia wewe mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Jumanne leo tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kutangaza fursa Marekani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Askari polisi waliomdhibiti Hamza watunzwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ataka diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Habari Leo Jumanne leo limeandika Majaliwa ashtukia ufisadi ofisi ya TANESCO. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Watanzania 30 kufanyiwa utafiti VVU. Habari katika ukurasa wa tatu. Msajili polisi kukutana kesho kutwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa zake za mbele ni aliyepigwa risasi 5 na Hamza afunguka. Amefunguka nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 23. Pombe kali tishio jipya kwa vijana, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. UNGA kuiongezea nchi nguvu kulinda mazingira, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika shahidi, nilishtuka kusikia wanatuhumiwa ugaidi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi milioni 253.8 fedha zilizotumika kwa ujenzi wa jengo la ofisi. Majaliwa anusuru upigaji mamilioni ni katika ujenzi wa ofisi ya TANESCO ya wilaya, akataa kufungua, ahoji mamilioni kutumika kujenga kibanda cha mlinzi ofisini hapo. Asema serikali ipo makini kusimamia miradi yote ya maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM yatoa saa 24 ununuzi wa mahindi ya wakulima, yataka NFRA kuweka utaratibu kumaliza sintofahamu ununuzi wa mahindi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika binti wa kazi mbaroni tuhuma za kumuua mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika mshtakiwa kesi ya Mbowe alikuwa na afya njema, shahidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Rais Dr. Mwinyi awapa maagizo mabalozi wapya. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika TRA yatoa orodha bidhaa zilizotelekezwa kwa muda mrefu. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Uhuru Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Majira mikononi mwangu. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni IGP Sirro awazawadia waliomdhibiti Hamza. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Rasi Makala apiga marufuku hospitali kuzuia maiti. Habari katika ukurasa wa 4. Msajili wa vyama kuanza mikutano yake na polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mradi wa umeme Rusumo kuunganisha mikoa minne. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika wakaguzi TBS wabaini mbinu mpya kuficha bidhaa zilizopigwa marufuku. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Majira, gazeti huru la kila siku Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika shahidi kesi ya Mbowe afunguka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ipo rushwa upandishaji madaraja kwa walimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika polisi aliyemuua Hamza apewa tuzo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Rugemalira asimulia siri ya kutonyoa ndevu kwa miaka 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika wavamia msafara wa CCM Kilio cha mahindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wagombea 10 upinzani waenguliwa udiwani, habari katika ukurasa wa 7. Uto ataja mwanzo mpya kwa wakaguzi wa ndani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako iliweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Majaliwa ashtukiwa ubadhirifu TANESCO Kyerwa, agoma kuweka jiwe la msingi la ofisi ya wilaya. Ni baada ya kutajiwa gharama kubwa za ujenzi zisizoendana na uhalisia wa jengo. Kibanda cha mlinzi chajengwa kwa milioni 7 huku ofisi ikijengwa kwa milioni 253. Ukuta wa fensi umejengwa kwa milioni 94 na store kwa milioni 51. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari limeandika wadau wa siasa, jeshi la polisi kukutana Septemba 23. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Chongoro aionya NFRA kukumbatia fedha za mahindi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika askari waliopambana na gaidi watunukiwa hati ya ujasiri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tutupie jicho habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Gomez, Simba bora inakuja, yabeba fundi mwingine South. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ni kaze Zaira naye ndani kuiwahi Simba Jumamosi, mziki wote sasa ruksa Yanga dabi hii tutawaonesha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ni Yanga versus Simba Jumamosi Septemba 25. Kibu Dennis atamba Simba ni rekodi tu, hiki ndicho kilichoiua Yanga SC. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kombe la ligi leo Jumanne ni Norwich versus Liverpool saa 3:45 usiku. Lakini pia kombe la ligi kesho Jumatano ni Manchester United versus West Ham saa 3:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Sports Extra. Sports Extra Jumanne leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea Kariakoo Derby, KANOTE afumua kikosi Simba, awachomoa mastaa wawili, atengeneza utawala na Ruanga. Kocha amjaza upepo, atuma ujumbe mzito. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika rekodi za ibeba Yanga kwa Simba, habari katika kurasa za ndani. TP Mazembe waitabilia makubwa Simba CAF. Kaze arudishwa Yanga SC, habari katika kurasa za ndani. Ronaldo Premier League ni ngumu sana, habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika mwamuzi Simba Yanga pasua kichwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 9. Mimi naitwa Shekhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi.